Katika swala hili la ushoga, ikiwa nyie wenye mamlaka hamuwezi kulisimamia, basi mtakuwa hamna maamuzi. Ikiwa hamwezi, mjihuzuru. Kujihuzuru sio upumbavu. Jahazi likizama, wakati kuna watu ambao ungewapisha nafasi wangefikisha ng'ambo kabisa, utaonekana kiongozi wa ajabu. Na tuna viongozi wa ajabu sana, na tuna viongozi wa ajabu. Eti hili swala ni gumu, eti kuyatamka ni vigumu. Ndiyo maana mnakopakopa, kila kitu kwenu ni kigumu. Ni tatizo la kutokuwa na maamuzi. Yaani ni hesabu ya kujumlisha na kutoa tu, unapata jibu, unaamua moja, nayo kwenu inakuwa ngumu sana. Ndiyo maana mnajikuta mnakopakopa wakati mna rasilimali nyingi sana. Katika swala hili la ushoga, ikiwa nyie wenye mamlaka hamuwezi kulisimamia, basi mtakuwa hamna maamuzi, mtakuwa hamna, ni viumbe, ni viongozi wa ajabu, hamna maamuzi. Ikiwa hata kuyaongea kwenu ni ngumu, mnaona aibu kuyaongea kwenu, mnaona ni magumu, basi hamna maamuzi. Ni vizuri tu mkajihuzuru, ni vizuri tu mkajihuzuru, kwa sababu kinachopelekea mkopekope ni kitendo cha kutojua rasilimali mlizonazo katika nchi zenu mnazoziongoza. Sasa hupelekea mnaanza kukopakopa. Hivyo katika majanga haya yanapokuwa yanajitokeza, mataifa yenye nguvu kulazimisha kuunga mkono na kutenda vitu viovu katika nchi zenu, ikiwa nyie mlio kwenye mamlaka hamuwezi, basi mna watu, mna rasilimali za watu ambao wanaweza wakayasimamia. Mwaweza kujihuzuru mkapisha nafasi hizo ikiwa hamtaweza kuyasimamia. Kuna watu wa ibada, hususani kuna watu walisimama kipindi cha korona, walimshika mkono Magufuli. Kuna watu wawili, kuna Gwajima, kuna Mbarikiwa Mwakipesile. Wale watu walisimama na mpaka ile korona ikatulia, basi alisimamia Magufuli huku akiwa anachukua ushauri kwa watu hawa. Basi ikiwa nyie hamuwezi kuchukua ushauri kwa watu hawa, basi mjihuzuru, mpishe. Kuna watu katika nchi hii, kuna rasilimali za watu ambao wanaweza wakasimamia mambo haya na wakayakomesha kabisa. Hili swala la ushoga halikubariki na hatulikubali kabisa. Kuna rasilimali za watu, kama ambavyo mnashindwa kujua rasilimali zilizomo nchini mpaka mnapelekea mnaenda kukopa kwa ajili ya kukosa kuzijua. Hivyo kuna rasilimali za watu ambao wanaweza wakasimamia mambo haya na yakakoma kabisa. Ikiwa hamuwezi, basi ni vizuri mkajihuzuru. Imenisikitisha sana. Mimi ni mtu ambaye huwa napenda kumheshimu mtu aliyenizidi. Acha tulie kwenye ngazi fulani, aliyenizidi tu huwa namuheshimu. Huwa namheshimu yule mtu niliyekuwa nikimsalimia shikamoo wakati niko mdogo, mpaka leo huwa namsalimia, hata kama yeye ataona aibu kuipokea. Huwa ninakuwa na namna ya kuheshimu mtu aliyenizidi. Sasa imenisikitisha sana. Kuna klipu fupi tu nimeisikiliza, Mheshimiwa Makamo wa Rais anasema kwamba ni ngumu kuyatamka, ni ngumu, haya mambo ni magumu. Ni magumu kiasi gani? Ni magumu kivipi? Mbona ni swala la kujumlisha na kutoa, hili halikubariki, hili haliruhusiwi kwenye nchi zetu. Mbona ni jambo tu la mara moja? Ikiwa hamwezi, mjihuzuru. Kujihuzuru sio upumbavu. Jahazi likizama, wakati kuna watu ambao ungewapisha nafasi Wangefikisha ng'ambo kabisa. Utaonekana kiongozi wa ajabu, utaonekana wa ajabu sana, utaonekana wa ajabu. Kuna rasilimali katika nchi hii, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali ambazo twaweza kuzalisha wenyewe, kwa sababu hamzijui. Ndiyo maana kuta mnaanza kukopakopa wakati nchi zetu zinajitosheleza kabisa. Hivyo katika majanga haya kuna watu mkiwapisha nafasi wanaweza kuyasimamia na kuyakomesha kabisa, hata kama nyie mnaona ni magumu. Mimi ni Mkristo na mambo kama haya hayakubariki katika nchi hii. Nikiangalia katika maandiko, kufuru ya ushoga ni kufuru ya mwisho. Ndiyo, Mungu huwa anavumilia, lakini kuna levo Mungu havumilii, na hasa levo hii ya mapenzi ya jinsia moja. Chonde chonde, kama viongozi mliopo hamtaweza kuyasimamia haya, ni bora mjihuzuru. Kuna watu ambao mkiwapisha nafasi wanaweza wakayasimamia haya kabisa, macho makavu, na lisiweko tatizo na ushoga ukakoma mara moja. Kama hamwezi, ni vizuri mkajihuzuru.